حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد البشر. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله ما اتصلت عين بنظر وأذن بخبر، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. نويت التعلم والتعليم والنفع والانتفاع والمذاكرة والتذكير والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه من الله تعالى. Ama tukiendelea na darsa zetu za kitabu chetu hizi cha Wasailul Wusul ila Shamaili Rasul sallallahu alayhi wasallam, darsa yetu ya leo itakuwa inazungumzia majina ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama darsa iliyopita ilikuwa ikizungumzia juu ya nasabu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa hiyo leo tutaendelea kuyazungumzia au kuyataja majina ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kikawaida wengi wetu au wengi ya Waislamu wa ummati huu anapoulizwa au tunapoulizwa juu ya majina ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, basi huwa jina moja ndilo ambalo tunalifahamu sana au tunalijua sana, ambalo ni jina la Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini lau kama atatakiwa Muislamu huyu aendelee baada ya hili, basi anaweza kama kazidi, anaweza akakwambia Ahmad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya hapo hakuna linaloendelea kwa sababu haya ndiyo majina ambayo tumeyazoea sana kuyasikia, na hata katika Qur'ani tukufu vile vile ndiyo ambayo tunayafanyia tarkiz pale tunapokuwa tunasoma baadhi ya aya au baadhi ya sura ambazo ndani ya sura hizo yamo majina mawili haya. Lakini yaliyobakia huwa hatuyafanyii mazingatio kwa kuyatambua au kwa kuyajua kwamba haya kumbe ni majina miongoni mwa majina ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ahadith zimekuja nyingi zenye kuelezea au zenye kutaja majina ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika Qur'an yetu tukufu, ndani ya Qur'ani vile vile kuna majina ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yametajwa pia, ambayo kila Muislamu anatakiwa ayafahamu, ayajue, kwa sababu haya majina yana umuhimu mkubwa kwetu kama sisi ni Waislamu. Ikiwa leo tunajua majina ya vitu vingine na tunavitambua na tunavielezea, famin babi aula, aula zaidi Kujua majina ya yule ambaye anatuhusu zaidi, ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndo tunatakiwa Waislamu tuwe tunamfahamu na tunamuelewa na tunamsoma zaidi kuliko chochote kile, kwa sababu manba'u najah, kwa sababu ile chemchemu ya kufaulu na kufuzu kwa mja yote ipo katika kumfahamu mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ipo katika kumsoma mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamfahamu uzuri na akafahamu kile ambacho amekuja nacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tutataja hapa baadhi ya majina yake ili tupate kuyafahamu na kuyajua. Tukianza na hadith aliyosimulia Sayyidina Jubair ambayo imepokelewa na Imam Bukhari na Imam Muslim. Anasema sahibu alkitab kuielezea hii hadithi, kaanza kwa kusema wa an Jubair ibn Mut'im ibn Adi radhiyallahu ta'ala anhu qala, kutoka kwa sahaba huyu jalili mtukufu Sayyidina Jubair ibn Mut'im ibn Adi amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie juu yake, inna li asma'an, inna li asmaa, hakika ya mimi nina majina. Kwa hivyo sisi tumezoea kulisikia jina tu moja au kama tumezidi mawili kama tulivyokwisha kuashiria, lakini kumbe Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia yeye mwenyewe kwamba inna li asmaa, hakika ya mimi nina majina. Nini madhumuni ya kuzungumza hivi Mtume sallallahu alayhi wasallam? Kwamba anataka na sisi ummati wake tuyajue na tuyafahamu haya majina ambayo yanamhusu yeye sallallahu alayhi wasallam. Akaanza Mtume sallallahu alayhi wasallam kutaja majina hayo ambayo kayaashiria. Akaanza kwa kusema ana Muhammad, ana Muhammad wa ana Ahmad wa ana al-Mahi alladhi yamhu Allahu bi al-kufr wa ana al-Hashiru alladhi yuhsharu an-nasu ala qadami au ala qadamayya wa ana al-aqibu alladhi laysa ba'dahu nabiy. Hii ni hadithi yake ya mwanzo hii ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa kaashiria kutaja baadhi ya majina yake sallallahu alaihi wasallam. Kaanza kwa kusema ana Muhammad, hili ndio jina lake la kwanza, wa huwa afdalu asma'ihi sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo jina lake lilokuwa bora zaidi katika majina yake yote ambayo ameyataja katika hii hadithi na yatakayokuja mbele huko katika hadithi zetu. Basi katika jina lake bora katika hayo lilokuwa bora zaidi ni hili jina la Muhammad. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema wa ana Ahmad. Vile vile katika majina yake sallallahu alaihi wasallam anaitwa kwa jina la Ahmad. Haya mawili ambayo tumeyazoea. Kisha akaendelea na mengine Mtume sallallahu alaihi wasallam kuyataja, akasema wa ana al-Mahi, ni jina miongoni mwa majina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaitwa Al-Mahi. Na jina hili la Al-Mahi maana yake kaifasiri hapa mbele mwenyewe sallallahu alaihi wasallam kwa kusema alladhi yamhu Allahu bi al-kufr, ambaye anaondosha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia mimi ukafiri au kufr katika hii dunia, katika huu ulimwengu. Kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imekuwa ni moja kati ya sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuondosha ukafiri au kuiondosha kufri, kuisafisha hii dunia kutokana na kufri, kuisafisha hii dunia kutokana na shirki na kila ambalo halistahiki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika majina yake Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitwa Al-Mahi, na tumeona kama tunavyosoma katika vitabu vya sira, katika malengo makubwa aliyokuja nayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni hili, kuisafisha hii ardhi kutokana na ukafiri, watu kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na alhamdulillah, kila zama zinaposogea watu wanazidi kumjua Mola wao Subhanahu wa Ta'ala na kumtakasa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, na watu wanaingia katika hii dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala makundi kwa makundi, na ardhi alhamdulillah inazidi kusafika na kutoharika kutokana na kufri, na mpaka wakatunga katika baadhi ya maulama, baadhi ya watu wa ilmu katika hili wakatunga mashairi yenye kuayid, yenye kuunga mkono hii hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika haya majina ambayo ameashiria kuyataja yeye mwenyewe sallallahu alaihi wasallam. Kisha akaendelea kusema jina jingine, akasema wa ana al-hashiru. Wa ana al-hashiru ni jina miongoni mwa majina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akaifasiri mwenyewe sallallahu alaihi wasallam kwa kusema al-hashiru maana yake alladhi yuhsharu an-nasu ala qadamayya. Hii ndio maana al-hashiru, maana yake ambaye watu watafufuliwa siku ya Kiyama ala qadamayya. Maana ala qadamayya hii ni kinaya, lakini manake hapa manake watafufuliwa, ambaye watu watafufuliwa siku ya Kiyama baada ya kufufuliwa mimi sallallahu alayhi wasallam. Hii ndio maana ala qadamayya, kwa maana nafufuliwa mimi kwanza kama ilivyokuja katika baadhi ya ahadithi, kisha baada ya hapo watu watafufuliwa baada yangu. Hii ndio maana ya hili jina Alhashiru, alladhi yuhsharu nnasu ala qadami. Hakuna atakayefufuliwa baada ya watu kufishwa wote kwa ajili ya hisabu isipokuwa baada ya kufufuliwa kwanza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kisha hapo ndipo anafufuliwa watu waliobakia. Kisha akaendelea kusema wa ana al-aqibu, ni jina katika majina ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na al-aqibu maana yake nini? Akalifasiri jina hili au akalifasiri mwenyewe sallallahu alayhi wasallam jina hili kwa kusema alladhi laysa ba'dahu nabii, ambaye hakuna baada yangu mtume, kwa maana mie ndiye wa mwisho na hatukuja baada yangu mtume mwingine. Leo tunasikia mitume kila zama zinapokuja tunasikia mitume, kaja mtume huku huku na mtume kule, lakini wote hawa sio mitume hakikatan. Huu ni mtihani ambao Mwenyezi Mungu ameuteremsha katika huu umma ambao tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala auondoe. Wanajidai kuwa eti ni mitume, wakati sifa hiyo ya utume haipo tena, wala mtume baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hayupo tena. Huyu ndiye mtume wa mwisho, na hili kalithibitisha kupitia jina miongoni mwa majina yake ambalo amejiita mwenyewe kwa kujiita, kwa kusema al-aqibu alladhi laysa ba'dahu nabii, ambaye hakuna baada yake mtume. Na vile vile dalili katika Qur'ani yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ipo, na kila siku aya hii tunaisoma yenye kuashiria kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwamba ndiye mtume wa mwisho na wala hatokuja baada yake mtume. Kisha tukiendelea na hadithi nyingine inayotoka kwa Sayyidina Hudhaifa radhiyallahu anhu, qal, amesema laqitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi ba'd turuqi al-Madina, nilionana au nilikutana na mtume au na mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake, katika baadhi ya njia za Madina. Alikuwa katika ile tembea tembea yake akaonana na mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqal, baada ya kuonana naye mtume akasema, ana Muhammad. Kwa hivyo akamsikia mtume sallallahu alayhi wasallam anasema au anataja yale majina yake, akaanza kwa kusema ana Muhammad, mimi ni Muhammad, kama ilivyotangulia katika hadithi yetu ya mwanzo. Kisha akaendelea kusema wa ana Ahmad. Kisha akaendelea kwa kusema wa ana nabiyur rahma, na mimi ni mtume wa rehma. Wa ana nabiyur rahma ni jina katika majina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaitwa kwa jina hili la nabiyur rahma, na aya ziko wazi katika Qur'ani tukufu, ikiwemo qauluhu ta'ala baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kwa hiyo kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imekuwa ni sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kurehemu huu umma, kupitisha lutfu yake katika huu umma wa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha akaendelea kusema wa nabiyyu tauba, vile vile ni jina katika majina yake sallallahu alaihi wasallam, anaitwa nabiyyu tauba, ni mtume wa tauba. Kwa maana kuja kwake yeye sallallahu alaihi wasallam imekuwa ni sababu vile vile ya Mwenyezi Mungu kufungua milango iliyokuwa mipana kabisa ya tauba, ya kutubia ummati huu juu ya yale madhambi yao ambayo wanayokuwa wanayoyafanya. Na arrahma inayokusudiwa hapa si kwa Uislamu tu, ni kwa ummati, ni kwa alkhalqi ajmain, ni kwa viumbe wote, ni pana sana, haimuhusu Muislamu peke yake. Na ndio maana kwa rahma hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wengi wao utawakuta kwamba wanaingia katika hii dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama sira inavyotuelezea visa tofauti. Vile vile Nabiyu Tauba ni jina katika majina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kuja kwake yeye imekuwa ni sababu Mwenyezi Mungu kufungua mlango uliokuwa mpana wa tauba kwa ummati wake, kwa yale makosa ambayo tunayoyafanya, kwamba atakapotubia mja na kurudi kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anamkubalia. Kwa hivyo haya tusingeliyajua lau kama asingelitumwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuja kutujuza haya na kutufahamisha haya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakbalu tauba, anakubali tauba ala ibadihi, kwa waja wake. Kisha akaendelea kusema wa ana al-muqaffi, ni jina katika majina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na al-muqaffi maana yake ina maana sawia na al-aqibu, maana yake ndiye mtume wa mwisho, akhirul anbiya, ni mtume wa mwisho na hakuna baada hapo mwingine. Kisha akaendelea kusema katika majina yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa nabiyul malahimi, wa nabiyul malahimi, na ni mtume wa vita. Ni jina katika majina yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaitwa kwa jina la nabiyul malahim. Almalahim manake alhurub, vita. Na tumeona hali tofauti na ambazo zilikuwa zinazungumzia juu ya vita ambavyo alivyokuwa akipambana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na vita hivi vimekuja baada ya ile subra yao, kule kustahimili kwao kutokana kule kudhalilishwa na yale maudhi ya wale waliokuwa si Waislamu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kwa wale waliokuwa wamemwamini huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ile subra yao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa idhni hii ya kupambana na wao, ili ile heshima katika hii dini yetu ya Kiislamu, au ili ile heshima ya Uislamu ibaki pale pale mahala pake, na Uislamu uwe ni wenye kuheshimika popote pale utakapokuwepo. Kwa hiyo katika majina yake ni haya, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kapambana kisawa sawa ili kurejesha ile heshima ya Uislamu na kuheshimika Waislamu kutokana na manyanyaso ya wale wasiokuwa Waislamu. Na vile vile akaendelea sahibu tahdhib kutaja majina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema samahu Allahu azza wa jalla fil Qur'ani rasula, katika Qur'an kama tulivyoashiria katika mukaddima wetu kwamba katika Qur'ani vile vile mtume ana majina ameitwa, kaitwa rasula, akaitwa vile vile sallallahu alaihi wasallam nabiyya katika Qur'an, kaitwa vile vile ummiya katika Qur'ani, kaitwa vile vile sallallahu alaihi wasallam shahida, na katika Qur'ani kaitwa vile vile mubashira, na katika Qur'ani kaitwa vile vile sallallahu alaihi wasallam nadhira, na katika Qur'ani kaitwa vile vile da'iyan ila Allah biidhnih, akaitwa vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam sirajan munira, akaitwa vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Qur'ani raufar rahima. Haya yote ni majina yake Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Qur'ani tukufu, na yapo tunayasoma, pengine huenda ikawa hatujazingatia tu kwamba haya kumbe ni majina miongoni mwa majina yake sallallahu alaihi wasallam. Na akaitwa vile vile katika Qur'ani mudhakkira. Kisha akaendelea kwa kusema waja'alahu rahmatan, na Mwenyezi Mungu akamjalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni rehma au kuwa ni rahma, wa ni'matan, na kuwa ni neema katika huu umma, wa hadiyan, na ni muongozaji sallallahu alaihi wasallam. Na akaendelea katika kuwazungumza majina yake katika hadithi ambayo amepokea Ibn Abbas kama alivyosema sahibu alkitab, wa an Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie juu yake, ismi fil Qur'ani Muhammad, jina langu katika Qur'ani naitwa Muhammad. Na aya iko wazi kabisa katika sura ambayo inaitwa Suratul Fath, Suratul Fath, akhir al-aya, ile aya ya mwisho ya sura hii imeanza na kusema Muhammadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah ila akhir al-aya. Kwa hivyo Mtume anasema jina langu katika Qur'ani inaitwa Muhammad. Wa fil Injil, na katika Injil, hichi ni kitabu katika vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vya umma zilizopita. Ahmad, naitwa kwa jina la Ahmad, anaitwa jina la Ahmad kama alivyoashiria vile vile Mwenyezi Mungu katika Qur'ani yake tukufu katika surati Safi pale aliposema wa mubashiran bi rasulin yati min ba'dihi ismuhu Ahmad. Sayyidina Isa alipokuwa akiwabashiria ummati wake juu ya ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni jina katika majina yake, alikuwa akifahamika kwa jina la Ahmad katika kitabu hichi cha kitukufu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala cha Injil. Vile vile wa fi Taurah, na katika kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala cha Taurah ambacho ameteremshiwa Nabii na Musa. Hivi ni vitabu vya Mwenyezi Mungu vilivyopita. Kwa hivyo humu alikuwa akifahamika Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa jina la Uhid, alikuwa akiitwa kwa jina hili la Uhid. Na wa innama summitu Uhidu, akafasiri au akaifasiri maana ya hili jina la Uhid, ameitwa jina hilo la Uhid lianni uhidu ummati an nari jahannam, kwa sababu ya kule kuwaokoa ummati wake kutokana na moto wa Jahannam. Na ndio maana katika kitabu hichi kitukufu cha At-Taurah anafahamika Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa jina hili la Uhid. Na kama ahadithi zilivyokuja ikiwemo pale Mtume aliposema shafaati li ahli al-kabair min ummati, au kama qala sallallahu alayhi wasallam. Yote yanaashiria kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ni sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuokoka ummati wake au kuokoa ummati wake, ummati wa mtume wake, ummati wa kipenzi chake kutokana na moto wa Jahannam Uhid. Na ahadithi nyingine vile vile zimekuja, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Kwa hivyo zote hizi zinaashiria juu ya hili jina ambalo kapewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au anaitwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au anafahamika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa jina hili katika kitabu hichi kitukufu cha Taurah. Na katika majina yake vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifahamika kwa jina ambayo sisi tunaita majina ya umaarufu, ambao kwa Kiingereza na kwamba wanaita nickname, ambayo ni majina ya umaarufu, kwamba ukienda pahala ukimwita mtu kwa jina hilo, basi tayari wanakuwa wanamtambua yule mtu. Pale utakapokuwa hutaki kumwita lile jina lake alilokuwa nalo, asili ya jina lake alilokuwa nalo. Kuna majina tu yanakuwa ya umaarufu hayo, maana mtu anafahamika na kwa maarufu pahala kwa jina hilo. Miongoni mwa majina hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiitwa kwa jina la Abul Qasim. Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile alikuwa akifahamika kwa jina hili Abul Qasim. Na Sayyiduna Jibril alayhi salam alikuwa vile vile akimwita Mtume sallallahu alaihi wasallam baadhi ya wakati kwa jina la Aba Ibrahim. Alikuwa akipenda vile vile kumwita kwa jina hili la Aba Ibrahim. Haya ni katika majina ambayo vile vile yanamhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni baadhi ya haya majina, nadhani tutosheke na haya, na lengo kuu kama tulivyoashiria hapo mwanzo ya darsa hizi kwamba tunatakiwa tuzifahamu na tuzielewe, kisha tuzifanyie kazi, tushikamane nazo kwa kimatendo, isiwe mujarrad wa kuzungumza tarehe ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikawa imepita tu katika masikio yetu. La, tuzisikie hizi durus kisha tuzifanyie kazi kivitendo. Kama majina haya tushazungumza leo, itapendeza kwetu sisi Waislamu tukawa tunajua majina ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuyahifadhi, walau japo haya ambayo yamezungumzwa katika hii darsa yetu ya leo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri na atujalie tuwe miongoni mwa watu wa kheri hapa duniani na huko akhera tuendapo, atukutanishe na atujalie tuwe pamoja na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fahuwa waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.